Nimesema yale kwa kimombo na nimeshukuru kijana yangu Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nassir kama mjumbe. Mambo ya ugavana ni yenu, lakini mimi kama kiongozi wa chama cha ODM naweza kusema ya kwamba ODM itafanya nomination ambayo itakuwa ni fair. Sawa sawa. Nyinyi wenyewe mtaamua ni nani ambaye atakuwa gavana wa hapa Mombasa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Nimesema yale na nimesema vile vile yale ambayo sisi tumesema katika BBI juu ya mambo ya afya. Afya ni muhimu zaidi katika maisha ya taifa. Kwanza kuna vile vitu vinaitwa fundamental human rights. Kwanza ni haki ya kuishi, the right to life. Pili ni haki ya kupata chakula, right to food. Tatu ni haki ya kuwa na afya sawasawa, right to health, good health. Nne ni elimu, right to education na kadhalika. Kwa hivyo mambo ya afya ni muhimu zaidi, lakini ubaya ni ya kwamba imekuwa ni vigumu sana watu wetu kupata matibabu sawasawa. Sisi tumesema tunataka kuona kama Wakenya wote wakiwa wagonjwa wanaweza kupata matibabu, ana pesa au hana pesa. Kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu ako na haki ya kupata elimu, wazazi wana pesa, hawana pesa. Sawa sawa. Kila Mkenya ana haki ya kupata chakula. Hakuna Mkenya tunataka alale na njaa. Kila Mkenya awe na haki ya kupata elimu, na vile vile kila Mkenya awe na haki ya kupata ajira, right to employment, quality employment. Haya yote tuliweka na Mheshimiwa Mwai Kibaki katika Ruwaza 2030, Vision 2030. Hiyo Vision 2030 tuliamua ya kwamba tunataka kuinua Kenya kutoka katika hali ya ufukara ile katika hali ya utajiri kwa mwaka 2030. To move Kenya from a poor third world economy to a middle income economy by the year 2030. Na tulikuwa tayari tumeshaweka njia ya kufuata tufike pale. Bahati mbaya yakatokea yale yalitokea, wengine wakaingia kule ndani, nyang'ao wameingia huku ndani, alafu wakachukua ile mpango yetu wakaweka kando, wakaanza yao wenyewe kufanya hii na hii na hii na kurarua hapa, kurarua hapa, kurarua hapa na pale. Hii mradi ambayo inaitwa SGR. SGR ilikuwa ni mradi yetu sisi, ndio tulianza kuchora, tukapanga, tukafanya kila kitu mpaka tukaweka tenda, tukapendepena kandarasi kwa shilingi dola bilioni 2 na laki saba. Laki saba. Walipoingia kule ndani wakaweka X, wakaenda tena tufanya tenda. Walipotenda sasa wakapeana sasa kwa dola bilioni 3 na laki sita. Nikapanda ikaingia bilioni 4, ikatoka pale kaenda bilioni 4 na laki tatu. Sasa hapo unaona, wiki hii nilikuwa kule Ethiopia. Wa Ethiopia wametengeneza reli kama hii yetu kutoka Djibouti mpaka Addis Ababa. Hiyo ni kilomita 760. Hii Nairobi Mombasa ni 450 peke yake.
Ile yao imegharimu dola bilioni 3 na laki 6 na kilomita 760. Hii ni 450 na imegharimu dola bilioni 4 na laki 3. Na ile ya Ethiopia ni ya stima, electric. Hii ni ya diesel, hili yetu. Unanielewa? Umekisikia ingine akipiga kifua, ati sisi tumefanya nini? Tumejenga hii na hii na hii. Uliza yeye, ile pesa ya ziada huko ulipeleka wapi? Umeona haya? Mambo ya ufisadi ndio imeathiri maendeleo katika taifa letu. Kenya haina haja ya kwenda kukopesha pesa mahali popote. Tuko na pesa ya kutosha. Tuko na pesa ya kutosha, ama sivyo? Sasa unaona yeye wili anapiga kifua. Tendawili. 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 Damu yake ikitiririka, yeye anauramba na kujiumiza mwenyewe. Huyo ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nani huyo? Mmeshindwa. Mnipajie mimi mji basi. Wapi? Mombasa. Hiyo ni fisi. Fisi akipata maumivu analamba damu na anajikata yeye mwenyewe. Sio? Sivyo? Lakini sikia hadithi ya fisi. Sasa mtu mwingine alikuwa ana mbuzi na kondoo mingi, na alikuwa anaweka tu mahali ya mazingira kidogo, alafu fisi anakuja usiku, anachukua moja, anaenda naye. Anaenda naye. Baadaye jamaa akatafuta mbinu, akajenga zizi. Akajenga vizuri zizi mpaka sasa anafunga mlango baada ya kuingiza mbuzi na ng'ombe na kondoo. Fisi alipokuja hawezi kuingia. Manake sasa fisi alikuwa anakuja, alikuwa anasema ngau ngau. Jamaa anajua ya kwamba ya hiyo ni fisi. Akaenda kwa mganga, akaenda kule sasa akajifundisha ile mlio tofauti. Sasa alipokuwa anakuja sasa anasema mee mee. Wakafikiri oh, huyo ni kondoo mwenzetu. Wakamfungulia mlango. Alipoingia akakula makondoo zote. Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa ndio hii fisi ambayo mnaona amekuja amejivisha nguo ya kondoo. Anasema mimi nataka kufanya harambee kwa grupu ya kina mama. Wakina mama wako pale, wamekuja, wamebeba pesa na gunia. Nataka kufanya harambee kwa grupu ya vijana. Vijana wameweka pande ile, wamekaa namna hiyo. Amekuja na mibunda ya pesa huko. Anataka kwa kanisa. Kwa kanisa amekuja. Fungua, amekuja na ile magunia ya pesa, ameingia naye ndani ya kanisa. Kanisa wanakuja nini? Jamaa sana anasema huyu jamaa ni mkarimu sana. Jamaa ni mtu ambaye anamcha Mungu. Ana heshima kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa kabisa, yeye anasaidia makanisa, anasaidia wakina mama, anasaidia vijana, lakini ile pesa anakuja naye ni ile pesa yenu ambayo yeye ameiba. Hiyo mamilioni ametoa wapi? Wewe unakuja unanunuliwa na ile pesa yako. Pesa ambayo amebeba hiyo mamilioni ametoa wapi? Hakuna mtu anauliza hiyo pesa. Wezi ambao wanatakana wawe Shimo la Tewa, wanatembea na mahelikopta kila mahali, kuja hapa kutoa pesa pande hii, pande hii, pande hii. Hiyo ni taifa gani? Hiyo ni taifa gani? Sisi tukishika hatamu ya utawala, hao wezi wataingia ndani wote. Sawa?
Na pesa ya taifa tutaweka kwa mikono ya taifa kwa upande ya maendeleo. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Tunataka kuona kama pesa yetu inakuja, hatutaki kuona kama hazina yetu inavuja, watu wanabeba pesa na magunia na upande hiyo wanaishi wanahangaika, hakuna matibabu. Kwa hivyo sasa sisi tulileta BBI, lakini sasa mahakama walienda wakasimamisha rege, wamepeleka rege kwa half time. Sawa sawa? Iko wapi? Iko wapi? Lakini rege itarudi. Nobody can.